Ndugu mtangazaji, mimi nilipata wokovu, hiyo nakumbuka ilikuwa ni siku ya Ijumaa ambapo tulikuwa tuko msikitini. Na wakati tuko msikitini tulikuwa tunaswali, then mwanga ukanijia mbele pale kibla. Kibla ni pale kama unavyoona madhabahuni. Sasa mwanga ukanijia. Ulivonijia ule mwanga ukanipiga ule mwanga kwenye uso mkali sana ambao sijawahi kuona sehemu yoyote. Lakini tunarudi pale pale, moyo wangu mimi, sawa, kilicho ndani yangu mimi na Mwenyezi Mungu, yeye ndio mwingi wa rehma na mwenye kuhukumu, si ndio? Atatuhukumu siku ya mwisho. Ataniambia IPM, kwa nini uliudanganya umma, si ndio? Kujifanya kwamba ulitokewa na Yesu wakati ni muongo. Atanihukumu siku ya mwisho, na yeye atanielezea kile kilichonitokea. Labda kama hakuwa Yesu atanielezea yeye, bwana, labda alikuwa makata yule, lakini alikuja kwa njia ya kujifanya yeye ni Yesu. Atanielezea hiyo siku, kwa sababu mimi mpaka mara ya sita Yesu ananitokea. Mimi niliamua kwenda kujiua, na rafiki yangu alinishauri hivyo, akanambia wallahi wa billahi, Mahmud, huwezi kukubali kufa kafiri. Nikiwa natoka bafuni narudi chumbani ili ninywe sumu nife, chumba chote kikabadilika mwanga, mwanga kwenye chumba chote. Nikaondoka, na nilivyoondoka nikaanza kuishi sasa chini ya daraja, sababu hela hapo sina, hakuna wa kunisaidia, hakuna mtu yeyote wa kutaka kujua nini kinachoendelea. Nikaanza kuishi, nimekaa pale chini ya daraja hapo bondeni, Tanki Bovu, chini ya daraja nikawa nalala pale. Sasa sitakai kuizungumzia sana hii historia ya kulala chini ya daraja kwa sababu huwa inaniumiza sana, na nisingependa kutoa machozi mbele ya kamera kwa sababu sipendagi kuizungumza. Lakini nilikaa pale chini ya daraja, nikawa watu wanaotoka makazini wanarudi na mifuko ya chips ile wanaangusha, mimi nikawa naokota na kula. Huyu huyu IPM nikawa naokota na kula, wanaangusha maji, juisi, naokota na kula, nikawa nakunywa maji machafu. Lakini bado Mungu ni mwema.
Leo tena tuko na mtumishi wa Mungu Prophet IPM. Hakika kuna vitu vingi sana vya kujivunia kwake na vya kujifunza kutokana na utumishi wake. Tutajua vitu vingi sana kutokana na historia yake kubwa, mapito ambayo ameyapitia katika maisha yake mpaka leo hii kusimama imara na kuwahudumia watu na kumjua Mungu yupi wa sahihi na Mungu yupi ambaye anaponya. Hii ni Foxe TV na hii ni Hard Movement. Unajua kila mmoja anapitia movement ngumu sana za katika maisha. Imradi tu hakae sehemu sawa. Imradi tu mambo yakae sawa. From one place to another place, kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Hatatuambia anaitwa nani, IPM ni nani na ilikuwaje mpaka yuko hivi sasa ambayo tunamuona. Mtumishi, habari?
Salama kabisa, kwema kabisa.
Kwema. Bwana Yesu asifiwe.
Amin.
Haya, tungependa sasa kufahamu zaidi kwa sababu tunajua tu Prophet IPM, lakini hatujui majina yako kamili, ilikuwaje mpaka leo hii uko na sisi hapa.
Okay. Nafikiri niliita Prophet IPM kwa kufupisha tu kutokana na jina langu kuwa refu, kwa hiyo nikaona nikitumia jina hilo itakuwa ni rahisi watu kila mmoja kuweza kulitamka kwa urahisi, lakini nilikuwa naitwa, jina langu ni Isaac Paul Mahmud. Ijapokuwa pia hata hayo Isaac Paul nayo pia ni majina ambayo nimeyapata baada ya kuwa nimempokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Yeah.
Sasa tungeanza sasa huko nyuma, kabla hujampokea Bwana Mwokozi wako, kabla hujawa na majina haya ya Kikristo IPM, tunataka sasa majina kipindi unatumia hilo jina la Muhammad huko nyuma. Ilikuwaje maisha yako kipindi hicho nyuma?
Okay. Na ninachoweza kusema ndugu mwandishi ni kwamba mimi nilizaliwa kwenye familia ya Kiislamu na ndugu zangu ni Waislamu mpaka sasa na ukoo mzima ni Waislamu, lakini mimi nilipata neema ya wokovu. Leo naitwa IPM kwa sababu ya hiyo neema ya wokovu. Yeah.
Sawa, ndio tunataka tufahamu kipindi chote umezaliwa kwenye familia ya ya Kiislamu. Nitakuuliza maswali ukianza kutuelezea vizuri zaidi kutokana na maisha yalivyokuwa kipindi upo Muislamu. Ulikuwa ni kijana wa aina gani, mtoto wa aina gani tokea unazaliwa?
Nafikiri mimi nilikuwa kijana wa Kiislamu, nimezaliwa kwenye familia ya Kiislamu na nimekuwa katika familia ya Kiislamu, katika malezi ya Kiislamu. Nimesoma dini, japo huwa ninazungumza hivi kwamba unaposema umesoma dini, maana yake hakuna mtu ambaye amesoma dini mpaka akasema mimi nimesoma dini kuliko watu wote, kwa sababu elimu ni pana, elimu ni kama bahari. Lakini katika yale malezi kama mtoto wa Kiislamu ni lazima uende madrasa, lazima ufundishwe vitu, ufundishwe namna ya kumabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, na mafundisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kufuata yote ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala tabaraka wa Ta'ala ameamrisha na kuacha yote ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amekataza kupitia mwenendo sahihi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia kuna ile sasa unakuwa unafundishwa, kuna vitabu ambavyo mnakuwa mnasoma, vitabu vya dini, vitabu vya wanazuoni mbalimbali, vitabu vya Kiislamu, ili kuweza kuijua dini zaidi, kwa sababu katika Uislamu utofauti wa Uislamu kidogo, japo imekuwa inanipa changamoto napokuwa najaribu kufikisha ujumbe. Sisi Wakristo tuna utofauti kidogo katika kuwapa watoto wetu knowledge, sivyo? Tofauti na Waislamu. Waislamu wanatoa elimu kwa watoto wao kwa, yani yuko tayari agharamike katika namna yoyote, lakini mtoto apate knowledge ya dini, unaona? Ndio maana hakuna Sunday school ambayo kuna fimbo. Watoto wanafundishwa katika light language, wanabembelezwa, wanapewa maziwa hivyo, akija sawa, asipokuja sawa. Lakini katika Kristo, katika Uislamu, watoto wanapigwa mpaka bakora. Wanapigwa bakora kabisa ili aweze kufanyaje? Aweze kuijua dini, na wanapewa mfano wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati ambapo anafundishwa kusoma. Aliambiwa iqra bismi rabbika alladhi khalaq, soma, iqra. Lakini hiyo sasa hatuizungumzi kama light language, ilikuwa ni commandment, ilikuwa ni kama anaamrishwa iqra. Na ukisoma dini unaona kwamba alilazimishwa mpaka mbavu ya kushoto ikakutana na mbavu ya kulia, yani alibanwa kwenye pango akilazimishwa, sawa, asome. Sasa mfano huo unaonesha dhahiri kwamba kama mtume alilazimishwa kusoma kitu ambacho alikuwa akijui, hakielewi, analazimishwa iqra bismi rabbika alladhi khalaqa khalaqa al-insanu min alaq, analazimishwa. Basi mtoto wa Kiislamu ni lazima pia naye alazimishwe kusoma dini ya Mwenyezi Mungu mpaka aweze kuielewa. Kwa hiyo mimi ni mmojawapo wa watoto ambao walifundishwa dini.
Chapwa sana.
Of course, yani unajua chuo hata wewe unaelewa utachapwa tu. Chuo hata wewe unaelewa utachapwa tu, kwa sababu ni lugha ngeni, ni lugha ya Kiarabu. Unajua Qur'ani sio Kiarabu, ila Qur'ani imeandikwa kwa lugha ya Kiarabu. Kwa hiyo wewe sasa ni Mwafrika, hujui, umezaliwa unazungumza Kiswahili, alafu inakuja lugha mpya, kwa hiyo inakuwa changamoto sana. Lakini kwa sababu imewekewa mkazo na ni muhimu Qur'ani kukaa kwenye kichwa cha Muislamu yoyote duniani, basi inakulazimu uweze kuisoma kwa gharama yoyote. Muhimu sana. Yeah, kwa hiyo tulisoma, lakini sasa mimi nilisoma zaidi kwa sababu sikusoma. Unajua kuna ile kusoma kwamba umesoma tu Qur'ani, unafahamu mambo ya Kiislamu kadha wa kadha, lakini mimi nilipata neema kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kwa wakati huo kwenda mpaka kwenye vyuo vya baadhi ya vyuo vya Kiislamu kusomea sasa zaidi Uislamu, kwa sababu lengo ni kuja kuwa kiongozi mkubwa wa Kiislamu, kuijua dini zaidi.
Mwaka gani ambao ulipata hiyo fursa na nafasi ya kwenda kwenye chuo au vyuo vya Islamic, yani kuisomea Qur'ani zaidi?
Mimi kwenda kwenye chuo cha Kiislamu kusomea, nilienda kusoma bado nikiwa bado mdogo, nikiwa na miaka 15 kwenye 16 hivi. Mimi nilienda kusoma, nimesoma chuo sehemu moja inaitwa Iringa. Kuna chuo pale cha Kiislamu pale Ipogoro, kuna chuo cha Kiislamu. Nimesoma pia Markaz, Gongo la Mboto chuo. Nimesoma pia chuo Mbande, kulikuwa kuna shule kule.
nimesoma pia. Kwa hiyo nimesoma sio vyuo vingi, lakini vyuo kama vinne hivi ambavyo nimesoma vikubwa vya Kiislamu ambavyo vinafundisha dini ya Kiislamu. Na kwa sababu mimi nilikuwa nataka na nilikuwa nimedhamiria, basi kwa elimu niliyoipata hiyo, namshukuru Mwenyezi Mungu, niliweza kupata kile ambacho nimekipata katika hizo shule ambazo nimesoma.
Baada ya kuhitimu vyuo au kuhitimu wewe chuo cha kusomea Qur'ani, matokeo yake yalikuwa vipi kwa upande wako, au faida yake inakuwa ni vipi?
Faida ni kubwa kwa sababu katika Uislamu tunaamini kwanza kwenye Qur'ani tu, wal Qur'anil Hakim ala siratul mustaqim. Ile Qur'ani mtoto wa Kiislamu ukiisoma Qur'ani ukaijaza kwenye kifua, tunaamini hakuna moto wa Jahannam unaoweza kumuunguza mtu ambaye Qur'ani ipo kwenye kifua. Yani tunaita hafidh Qur'an, yani mtu ambaye amehifadhi Qur'ani kwenye kichwa chake, kwenye moyo wake, hata akiingizwa kwenye moto wa Jahannam, ule moto hauna uwezo wa kufanyaje, wa kumuunguza. Kwa sababu ya nini? Ya kile kitabu cha Mwenyezi Mungu kukiweka katika kifua chake. Lakini faida ya kusoma dini ni kujua zaidi, lakini pia si tu kujua, bali kujielimisha wewe na kuelimisha umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo lengo lilikuwa ni kuja kuelimisha umma, kuifundisha dini ya Mwenyezi Mungu, kuwaeleza watu juu ya mambo mazuri ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyafanya kwa wanadamu, na watu waamie katika dini ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu tunaamini al-Islam kun Islam, al-Islamu dini al-haq. Muislamu ndugu yake Muislamu, na Uislamu ndio dini ya haki, na hakuna dini inayopaswa kuabudiwa, hakuna Mungu anayepaswa kuabudiwa isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kupitia mwenendo sahihi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ndio maana unaona kuna ile baada ya kuwa umeniuliza swali hapo kwamba baada ya kuwa umemaliza sasa nini kilikuwa kinafanyika, zilikuwa sasa ni harakati za kuitangaza dini ya Mwenyezi Mungu. Mwanasa Mwenyezi Mungu ameamrisha watu watoke fi sabilillahi kwa ajili ya kwenda kuitangaza dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama jinsi unavyonaga tunaitaga wazee wa dawat ilallahi, wale watu ambao unaona wanatembea kwenye misikiti, anakaa mwezi huu, wanahama, wanatembea hivyo, wazee wa dawat ilallahi. Kwa hiyo ni kazi ambayo mimi nilikuwa naipenda sana, kwa sababu ilikuwa ni kitu ambacho mnazunguka mitaani kwenda kuwalingania watu kwa ajili ya kumrudia Mwenyezi Mungu, watu ambao hao tulikuwa tukifanya hivyo, tukiwalingania watu kwa ajili ya kuweza kumrejea Mwenyezi Mungu. Na niseme ukweli tu kwamba tukizungumzia kwamba ni muda gani tulikuwa tunafanya hiyo kazi, hayo yalikuwa ndio maisha yetu, au mimi nijichukulie mimi, hayo ndio yalikuwa maisha yangu. Mimi maisha yangu niliamua kwamba ni Mwenyezi Mungu tu. Nimtumikie Mwenyezi Mungu, nimtumikie Allah Subhanahu wa Ta'ala mpaka naingia kaburini. Sikuona kuna kazi nyingine yenye faida isipokuwa kumtumikia Mwenyezi Mungu.
Ulianza kuzunguka mtaani na misikitini ukiwa na umri mdogo tu.
Yes. Na sikuwa peke yangu, tulikuwa kama jinsi unavyoona huwa linakuwa ni kundi. Inakuwa ni kundi, mnakutana, mnapanga, tunaenda wapi, tutaenda mkoa fulani, tutaenda mkoa fulani, hivyo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba watu wanarejeshwa kwa Mwenyezi Mungu. Ndio.
Baada ya hapo miaka inaenda, ina maana haukusoma kabisa elimu ya dunia.
Nimesoma. Nimesoma elimu ya dunia.
Ulikuwa unapata nafasi gani ya kutenga elimu ya dunia na elimu ya Qur'ani, kwa sababu ulienda kwenye vyuo vya Qur'ani ukiwa na umri mdogo?
Unajua katika kitu ambacho Waislamu hawawezi kusubutu kukiacha ni mtoto wa Kiislamu kutosoma dini. Ni vile tu wakishakuwa wengine ndio hivyo wanakengeuka, wengine wakiingia kwenye kazi wanafanyaje? Wanakengeuka. Lakini muda wa kusoma chuo, kwa mfano sisi tulikuwa tunasoma bado tuko wadogo, tunasoma let's say darasa la kwanza, la pili, si ndio? Lakini ukitoka shule ni lazima uende chuo. Yaani chuo ni lazima. Na kwa hawa Waislamu ambao wana uwezo, watoto wao wanawatafutia nini maustazi, unaona wale walimu ambao wana elimu kubwa, wanakuwa wanafanyaje? Wanawafuata watoto wao katika nyumba zao, wanakwenda kufanyaje? Wanakwenda kuwafundisha. Kwa hiyo swali hilo kwa mtoto yoyote wa Kiislamu si kitu kigumu kwenda kusoma masomo mengine alafu akashindwa kwenda kusoma dini.
Yaani tumekuelewa na nimekuelewa. Ninachozungumzia ni kwamba ile kutoka hapa ulikokuwa kwenda mkoa mwingine kwa ajili ya kusoma chuo, ulikuwa umeacha tayari shule au ulikuwa tayari ushamaliza shule?
Hapana, nilikuwa sijaacha shule. Nilikuwa ninasoma shule.
Nilikuwa nasoma shule. Lakini wakati ambapo sasa nataka kwenda kusoma dini, kwa sababu nikisema nakwenda kusoma dini, maana yake sasa hapo huwezi kwenda kwenye chuo hiki ukasoma wakati muda huo huo tena unafanyaje? Unasoma let's say unasoma sekondari. Uache kusoma sekondari uende ukafanyaje? Ukasome chuo cha dini. Kwa wakati huo mmoja inakuwa haiwezekani. Yeah. Kwa hiyo mimi nilikuwa nasoma kwanza dini, alafu maliza kusoma dini kwa muda fulani, unarudi unakuja unaendelea na masomo yako mengine.
Haya, tuendelee sasa hapo. Ikachukua hatua gani baada ya wewe sasa kuendelea kuitangaza dini ya Kiislamu, kueneza Qur'ani? Ilichukua muda gani mpaka kubadilika tena?
Kubadilika kutoka kwenye Uislamu kuja kwenye Ukristo. Nafikiri hili swali ni kwamba sikushawishiwa na mtu, wala sikuja kuhubiriwa na mtu, wala sikufuatwa na mtu. Unajua kuna ile mtu kahubiriwa au mwinjilisti kamhubiria au labda unajua kuna mwingine anasema kafata mke. Unajua wanadamu wanavyozungumza, wengine kafata pesa, labda kaona huko kuna maslahi na vitu vingi. Lakini hakuna excuse kwa Mwenyezi Mungu. Yaani uwezo ukasema eti unaacha Uislamu unakuja huku kwa sababu ya kufata mke. Ina maana kwenye Uislamu hakuna wake. Yaani watoto wote wa Kiislamu wale huwezi kuchagua mke ukasema huyu ni muoe mpaka uje kwenye Ukristo ndo ufate mwanamke. Kuna wengine wanasema amefata fedha. Hapakuwa na hayo maisha magumu kiasi hicho nyumbani, kiasi kwamba mpaka niseme sasa mambo yamezidi, ngoja nifate fedha. Lakini katika Uislamu hakuna hiyo excuse brother. Hakuna hiyo excuse ya kusema kwamba maisha yamekuwa magumu, sasa niwe Mkristo kwanza, nipige hela, nikimaliza sasa, kama jinsi wanavyosema, ukimaliza kupiga hela sasa ufanyaje? Urudi tena kwenye Uislamu. Hicho kitu hakipo. Wala hakuna hiyo excuse kwenye dini. Hakuna hiyo excuse kwenye dini. Yaani hakuna excuse ya kuhama dini kwa sababu ya fedha, kwa sababu ya mke, kwa sababu ya tamaa, kwa sababu ya dunia. Haipo. Kwa mtu ambaye ana elimu, hata kama sio kubwa, ndogo tu. Elimu tu ndogo ya Muislamu ni kujua kwamba hakuna dini isipokuwa Uislamu. Hiyo tu inatosha. Sasa wewe mpaka umeacha Uislamu na kuhamia huko, ni kitu gani kilichokufanya mpaka wewe ukafanyaje? Ukahama kutoka kwenye Uislamu kuja kwenye Ukristo? Na hiyo nasemaga mimi, nabakia nayo mimi na nani? Na Mungu wangu. Kwa sababu hata wakija mashehe wote dunia nzima wakakaa mbele yangu, nikaanza kuwaelezea kile kitu kimenipata mimi, akijawapata wao, hawawezi kunielewa. Zaidi sana watu wanakuwa na jazba tu, amefuata fedha, amefuata mke, amefuata maisha, maslahi. Lakini kuna kitu kimoja, kuna aya moja inasema, bal tuthiruna alhayata dunya wal akhirah inna hadha la fi suhufin ula suhufi Ibrahim wa Musa. Ninyi msiangalie maisha haya ya dunia, msiangalie hii dunia inayopita. Haya maisha tunapita tu brother. Ndakuja huku ndapata hayo maslahi kwa muda gani? Mimi nina maisha gani? Yaani mimi kwa umri nilionao nina maisha gani ya kuishi mbele zaidi na kuiacha dini ya Mwenyezi Mungu ambayo mimi nilikuwa naiamini 100% na nilikuwa niko tayari kuifia. Leo ni hame nije huku kwa maslahi tu ya fedha au kwa maslahi ya kitu. Ndio maana nasema mimi na Mungu wangu ndo tunafanyaje? Mimi ndo najua nini kilichonitokea, na kuwa of course naweza nikawaelezea watu kama hivi wasiamini, wasielewe, kwa sababu tuko katika nyakati ambazo kila mmoja anaamini anachokiamini. Anaweza kuongea anachoweza kuongea, kila mmoja ana uhuru wa kuzungumza, kila mmoja ana uhuru wa kuandika. Lakini mimi IPM ndo ninajua nini kilichonitokea mpaka ikanipelekea kwa imani yangu ndogo hiyo hiyo niliyokuwa nayo ya Kiislamu kuamua kumfuata huyu Yesu na kukiri kwa kinywa changu mbele ya hadhara na kamera kwamba ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Haya, Prophet, tunataka sasa tufahamu, huenda sawa wakasema kuna watu ambao hawataamini kutokana na wenyewe wanakuwa na imani zao. Kuna watu wapagani pia hawajui yani dini, kuna dini ya Kiislamu na Kristo, wenyewe wana imani zao tofauti. Kuna marasta. Sasa kwa imani hiyo ambayo ya kwako ilikuponya, tunataka tufahamu, huenda pia watu wakabadilika kutokana na ile ambavyo unavyo prove. Ningependa kufahamu ilitokea kitu gani mpaka ikasababisha IPM kutoka kwenye Uislamu kwenda kwenye Ukristo.
Ndugu mtangazaji, Mimi nilipata wokovu, hiyo nakumbuka ilikuwa ni siku ya Ijumaa ambapo tulikuwa tuko msikitini. Na wakati tuko msikitini tulikuwa tunaswali, then mwanga ukanijia mbele pale kibla. Kibla ni pale kama unavyoona madhabahuni. Sasa mwanga ukanijia. Ulivonijia ule mwanga ukanipiga ule mwanga kwenye uso mkali sana ambao sijawahi kuona sehemu yoyote. Na kama IPM ningeamua kulazimisha kunyanyua uso wangu kuangalia ule mwanga, nafikiri hata kwa dakika 10 akili yangu inaniambia maybe ningefanyaje, maybe ni macho yangu labda yangepasuka au ningepata athari yoyote kwenye macho kwa ule ukali wa ule mwanga.